On the corner.
Bwana, tumeingia mkoa wa Kigoma kama unavyoona hapa ni kuna biashara ambazo zinazidi kuendelea hapa. Lakini kubwa zaidi ukiingia Kigoma kuna yale mashuka na mashuka ya Kigoma, si ndio? Mashuka ya Kigoma bwana. Niko na mama hapa ambaye yeye ndo anasuka vizuri hapa. Hiki ni kipindi cha On the Corner kupitia Cheni TV. Unaweza kusubscribe kwa kwanza kupata more updates, more notification ya Yusuf Ali. Heshima yako mama.
Marahaba, ujambo?
Pole na kazi kwanza.
Asante.
Kuna watu ambao walikuwa wafahamu haya mashuka na huwa wanayasikia sana. Kwa ufupi kidogo mimi tupate time ya kuweza kuelezea kidogo mashuka ya huwa yana yani utaratibu wake upoje.
Utaratibu wake ni tunanunua vitambaa, alafu tunapeleka kwa mafundi wanatucholea, alafu ndio tunaanza tunanunua na manyuzi kama hivyo unavyoona, alafu tunaanza kufuma kama hivi tena unavyoona.
Na hii inakuwa ni kwa Kigoma tu, hamna mkoa mwingine ambao wanafanya kitu kama hiki.
Lakini Kigoma nao wanafuma sana.
Kigoma ndio inakuwa mazuri zaidi kuliko mikoa mingine.
Sana mikoani, yani wamejifundisha tu kutokana na
Wenyewe ndo wakufunzi. Na labda ni kitu gani ambacho huwa kinatumika sana katika haya mashuka?
Kinachotumika sana ni uzi tu, nanunua uzi na sindano.
Lakini naona kama vile unatumia muda mrefu sana kuweza kutengeneza. Huwa unatumia muda gani sana kutengeneza, kushona kama hivyo?
Yaani inategemea na shuka, kuna kopi zile ndogo ndogo na kopi zile kubwa. Kwa hizo kopi ndogo ndogo unaweza ukachukua miezi miwili, yaani zile kubwa sasa. Mfano kama mendege tausi, unaweza ukachukua hata na miezi miwili.
Kitu gani ambacho kinakuwa kinawavutia sana wateja katika haya mashuka?
Wanavutiwa kutokana na shuka jinsi zilivyo tu. Maana shuka ni nzuri sana kama unavyoona mwenyewe.
Labda kwa haraka haraka tuelezee changamoto ambazo huwa unazipata katika kutengeneza haya mashuka.
Yaani huwa tunachoka sana. Yaani tunachoka hadi mpaka wengine tunaenda kulazwa hata hospitali. Kweli kabisa.
Inachukua muda gani kuweza kukaa hapa kuweza kushona hiki kitu?
Sema kwamba yani miezi
Hata ni miezi.
ni miezi, yaani kwa siku moja, sio tangu asubuhi. Sijafuma hata sehemu ya maana. Lakini ni hapo tu. Yaani shuka mpaka unaimaliza unakata miezi miwili ndio unamaliza shuka.
Sasa kuna wale ambao huwa wanasema wana hii kazi ya kushona hivi inakuwa inamaliza muda, inamaliza siku yenu, lakini pia hela ambayo mnapata ni chache sana.
Sana. Kama mfano kama hizi shuka hizi unaweza ukauza shilingi 30,000, 28, zingine mpaka 25. Yaani hapa tunaumia sana tu.
Kabila gani?
Ni muha.
Hebu wasalimie pale washikaji ambao wanakuangalia sasa hivi kwa Kimua, kwa Kia, ni Kia eh? Hebu wasalimie kidogo pale.
Mwidiwe.
Jitambulishe jina lako na kazi sehemu gani na kazi ambayo unafanya.
Mimi jina langu ni Zainabu Hamisi.
Kwa Kia.
Jaitwa Zainabu Hamisi. Ni chalangaho hefo ikaza roho. Niho ni chala.
Tayari hapo. Hapo umeongea kitu gani?
Nimefahamisha kuwa nakaa hapo kaza roho hapo ndio napoishi.
Kazi ambayo unafanya mashuka hiyo.
Na kazi ndio kama hivi ninavyofuma shuka.
Kwa Kia. Kuna wengine hawafahamu Kiswahili, wanafahamu Kikia tu, waone pale.
Yaani shuka ni mhaye mfuma, ntibona ko mhaye nshona nyene.
Asante sana mama. Anakuambia kwamba yeye biashara yake hivyo na kazi kama miezi kuweza kukamilika na hela ambayo anapata ni ndogo sana. Haya ni mashuka kutoka Kigoma eh. Poleni sana mama.
Asante.
On the corner.